My Jesus.
Ebube, Ebube, Ebube Dike.
Hail my Jesus.
Ebube, Ebube, Ebube Dike.
Take a look at me, I'm a wonder.
Talk and do, my all-sufficient God. Hey, Agunure o, Agunure God, Jehovah wey no dey fail o, my all-sufficient God. Agunure o, Agunure God.
I want to welcome all of you to the service. We are located about 3 kilometers from Kitengela, and we thank God for everything. Please welcome to the service every Sunday morning in Jesus' name.
Take a look at me, I'm a wonder.
Neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa
Yeye angali anarudi.
And as such, we usually take a typology of what the Lord Jesus did dispense that night, even before the crucifixion.
Na kwa ajili hiyo sisi huchukulia tu kama mfano kufanya vile ambavyo Yesu alifanya kabla ya kusulubishwa.
It was on a Thursday when this was done.
Ilikuwa ni Alhamisi hivi ilipofanyika.
And so on Friday, he was caught
Na kwa hivyo Ijumaa akashikwa,
and taken and crucified.
achukuliwa na akasulubishwa.
And then he rested on the Sabbath day, that is on Saturday.
Na akafufuka siku ya saba ambayo ni Jumamosi,
And on a Sunday morning, he defeated the power of the cross and resurrected.
na Jumapili akaishinda nguvu za kifo kwa kufufuka.
That's why we are here today to celebrate the resurrection of the Lord Jesus Christ.
Na ndio maana tuko hapa kufurahia ufufuo wa Yesu Kristo.
And may the Lord God bless you.
Jina la Bwana na wabariki.
The Word of God says in 1 Corinthians chapter 11.
Wakorintho wa kwanza 11,
That's where our text is going to come from.
hapo ndipo somo letu litatoka.
And we shall read just a couple of verses from verse 20.
Tutasoma mistari michache kuanzia mstari wa 20.
That is 1 Corinthians chapter 11 verse 20.
Wakorintho wa kwanza 11:20.
The Bible says that when you come together therefore unto one place,
Biblia inasema mnapokusanyika mahali pamoja,
in this is not to eat the Lord's Supper.
na hivi katika kushiriki meza ya Bwana,
For in eating one takes before the other
maana kwa kula wengine hutangulia wengine na chakula chake binafsi,
and his own supper. And one is hungry and another one is drunken.
na mmoja ana njaa na mwingine amekunywa.
And so what?
Na kwa hivyo nini?
Have you not houses to eat or to drink in?
Je, hamna manyumba ya kula na kunywa ndani?
Or despise ye the church of God, and shame them that are not?
Au mnaidharau kanisa la Bwana na kuwaibisha wale ambao sio?
What shall I say to you?
Mbona nisiwaeleze?
Shall I praise you for this?
Je, nitawasifu kwa hili?
I praise you not.
Je, sitawasifu mimi?
For I have received of the Lord that which I also delivered unto you,
Maana nimepokea kutoka kwa Mungu ambayo nimewapa nyinyi,
that the Lord Jesus Christ in that same night in which he was betrayed, he took bread.
kwamba Yesu Kristo katika usiku ule alipoharibiwa alichukua mkate,
And when he had given thanks,
na baada ya kutoa shukrani
he broke it and said, This is my body, which is broken for you.
akauvunja na kusema kwamba huu ni mwili wangu ambao umevunjwa kwa ajili yako.
This to remember as often as you can.
Hii ikakukumbusha mara kwa mara.
And after the same manner, he also took the cup when he had supped, saying, This cup is the New Testament of my blood.
Na katika hali ile ile akachukua na kikombe. Baada ya kukichukua akasema, hiki kikombe ni agano jipya la damu yangu,
It's a New Testament in my blood.
ni agano jipya kwa damu yangu.
This do as often as you do it in remembrance of me.
Hili fanyeni mara kwa mara kwa kunikumbuka.
And Father, we want to thank you for your word.
Na Baba, tunataka kushukuru kwa neno lako.
Your word is alive today.
Neno lako li hai siku ya leo,
And we're going to do this in remembering what you did for us
na tunaenda kufanya hivyo kukumbuka kulichotufanyia
over 2,000 years ago,
zaidi ya miaka 2000 iliyopita,
so that we may continue doing it, remembering that soon you will come.
ili tuendelee kufanya hivyo na kukumbuka kwamba utarejea karibuni.
This is an icon of remembrance.
Hii ni sehemu ya ukumbusho katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Now I want to call upon all the pastors to come in front
Amen. Nataka kuwaita wachungaji wote kuja mbele ili tukaweze kushiriki pamoja.
so that we can share together. All the pastors, please come.
Wachungaji wote tafadhali njooni.
Amen.
Amen.
To bless your people.
Hawa ndio watu uliowatia mafuta kwa nyakati hizi kuwabariki watu wako.
We stand before you as your people.
Tunasimama mbele zako kama watu wako
And today, Lord, as you get to share the bread that is going a certain crisis, Father, thou shalt break every disease and break every crisis and set everyone free.
ama wanapitia mambo fulani. Baba, utavunja kila ugonjwa na utavunja kila.
The word of God does say that when he had given thanks, he broke the bread.
Neno la Bwana linasema kwamba baada ya kutoa shukrani aliuvunja mkate, na kwa hivyo akauvunja mkate.
And so he broke the bread. And after he had broken the bread, he said, Take, eat, this is my body which was broken for you.
Baada ya kuvunja mkate akasema, chukueni, kuleni, maana ni mwili wangu uliovunjwa kwa ajili yenu.
Do this in remembrance of me.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Father, we want to thank you for the For the body that was broken because of us.
Baba, tunataka kushukuru kwa mwili uliovunjwa kwa ajili yetu,
The body that was mutilated because of us.
mwili ulioteswa kwa ajili yetu,
That one day we may have life.
ili siku moja tukapate uhai.
And so, Father, we take.
Na kwa hivyo Baba tunauchukua.
Amen.
Amen.
Take a look at me, I'm a wonder.
Tusimame kwa miguu yetu,
And stretch your hands to them for a confirmation.
kisha tuonyeshe mikono kwa uthibitisho,
Because whatever we agree here on earth, we know that they have been appointed of you.
maana chochote kwamba wajue wameteuliwa na wewe.
Let the grace of God be with them.
Wacha neema ya Mungu ikawe na wao.
I know that challenges will come.
Najua changamoto zitajipuka,
Some of them may be opposed one way or the other.
wengine watakuwa watapingwa, lakini kitu moja naomba Mungu,
But one thing I pray, Jehovah, give them the tolerance.
wape uvumilivu,
Give them a heart of iron, that they may stand and stand for you as the soldiers of the cross.
wape moyo wa chuma, ili wasimame na wakusimamie kama wanajeshi wa msalaba.
Now bless them, O Jehovah.
Sasa wabariki e Jehova, bariki kazi ya mikono yao.
Bless the work of their hands. Bless their homes.
Take a look at me, I'm a wonder.
Hail my Jesus.
Ebube, ebube, ebube
Come on.